Mwezi mmoja uliopita, viongozi wa dini, mimi niongee kwa upande wa kanisa, maaskofu kwa umoja wao wametoa kauli kukemea haya mnaoyasema. Lakini kilichotokea baada ya kanisa kutoa kauli za kukemea na kuonya na kushauri, katika mazingira kama haya, Padri Kitima ameshambuliwa, watu wanataka kutoa roho pale. Na katika mazingira kama haya anakuja kutokea kiongozi wa polisi anaongea kejeli kwamba alikuwa anakunywa. Hatujakaa sawa sawa, kijana Mdude kule amepigwa na nyundo na yeye hatujui hali yake ikoje. Katika mazingira ya namna hii tunaona wazi kabisa kwamba pale tunaposema kwamba tuje tukafika, tumekwisha kufika. Hadi sasa kuna disappearance ndani ya mwaka mmoja ya watu pamoja na mauaji 10 katika nchi hii. Sasa katika mazingira namna hii, huko tunakokwenda leo hii, nimefungua tu simu kidogo, familia wananitafuta, wanafikiria pengine ni zamu yako na wewe. Sasa tunalazimishwa viongozi wa dini sasa tuanze kulindwa na kutetea na waumini. Sasa kama kiongozi wa dini analindwa na kutetea na waumini, maana yake waumini wanaenda kugawanyika ndani ya hiyo taasisi, kwa sababu miongoni mwao wako ambao watakuwa wanamlinda huyo na wengine wanalinda chama chao au taasisi yao. Ninachotaka kusema, tumefika mahali ambapo hatuwezi sasa kuongea petipeti issue. Ni vizuri tukaiambia taifa letu kama viongozi wa dini tukutane, tuongee, na rais atakuwa ananisikiliza. Tukutane viongozi wa dini na vyama vya siasa na watu wengine, tujadili hali hii. Hatutaenda tena kuzika hawa. Sasa mapadri walikuwa wanazika waumini waliokuwa wanapigwa na uawa katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini sasa hivi inaonekana tutaenda kuzika maaskofu na mashehe katika hali kama hii. Kwa hiyo wito wangu mimi sasa hivi ni kwamba tusijadili tena, nchi iko katika hali mbaya sana, tuite tuongee. Na anakemea hii hali ya kutisha viongozi wa dini, ya kushambulia maaskofu na wachungaji, na ikemea hii hali ikome mara moja. Huo ndio wito wangu.
Asante Isiaka, alafu profesa.
Asante, mi nashukuru pia kuzingatia. Mimi na mambo matatu ambayo ningependa kuchangia. Jambo la kwanza ambalo nafikiri ni muhimu sana kwamba tumefika hapa kwa sababu ilipangwa kuvurugwa. Yaani sisi kwenye nchi hii tumekuwa na uchaguzi kuanzia mwaka 95. Kuanzia mwaka 2019 ilikuwa ni mpango kabisa kwamba tuvuruge kila kitu. Ndio maana hakuna sheria, hakuna nini. Tumefika hapa kwa sababu ilipangwa kuvurugwa. Na ni muhimu sana jitihada zetu ziwe ni kuwarudisha wale waliopanga kwenye mstari na kuwataka warudi kwenye mstari, kwa sababu bila kurudi hapo hakuna tunachoongea. Hatuna sheria au tatizo la sheria lililoruhusu kuchapishwa kura feki. Yaani kura feki ilikuwa ni mpango, kura zilikuwa zinachapwa nje, kulikuwa na utaratibu wa namna ya kupata kura, ikavurugwa huo utaratibu, tukaanza kuzalisha wenyewe, kura feki zikasambazwa mtaani. Kwa hiyo hao watu wala hawakutumia sheria yoyote kwenye kuzalisha kura feki. Kwa hiyo nafikiri moja kati ya mambo ambayo ni muhimu sana na natamani tuje na uelekeo wa pamoja ni kuwa lazima wale waliohusika kwenye hili warejeshwe kwenye sensi, na wala tusipepese macho. Kwenye hili kuna uhusika mkubwa sana wa vyombo vya dola. Yaani jeshi letu la usalama wa taifa limetumika kwa kiwango kikubwa sana kuharibu uchaguzi. Kama hawatokubali kurudi kwenye hiyo sense na tukaja kuwa na uchaguzi ambao unaaminika na nchi ikawa inaongozeka, hakuna tutakachokifanya. Kwa sababu sasa hivi mambo ya watu wasiojulikana, wasio nini imekuwa ni common na haiwezi kuwa ni watu wasiojulikana. Yaani maana yake watu wamepanga na tumefanya hivi. Kwa hiyo ni muhimu sana tukarudi kwenye sense. Jambo la pili, tunazungumzia sana kuzungumza, lakini ukweli ni kwamba tatizo letu kubwa ni kutotekeleza yale ambayo tumeyazungumza. Yaani ukiangalia jitihada zilizofanywa tangu Rais Samia praise kubwa aliyopata Rais Samia wakati anaingia madarakani ilikuwa ni kuleta ground ambapo wadau wanaweza kukutana na tukazungumza. Na kila mmoja alitoa hiyo nafasi. Wadau wote walishiriki. Bahati mbaya sana yale ambayo tumeyazungumza hayatekelezwi. Zamani nakumbuka wakati ule profesa asiyekuwa mgombea wetu wa urais alikuwa akisema kwamba mimi nimetangaza nikishindwa kwenye huu uchaguzi basi Nitakubali kushindwa. Akawa anampa challenge mzee Kikwete, basi na wewe tangaza. Huko nyuma ilikuwa inaaminika rais akisema hicho alichokisema kitatekelezwa. Ninaogopa sana kama mazingira tulionayo leo, rais wetu akisema jambo watu wanaamini kwamba hilo jambo litakwenda kutekelezwa. Na hili ndio challenge kubwa ambayo tuko nayo. Sasa ni muhimu sana, tuna changamoto kubwa ya kutotekeleza yale ambayo tumeyazungumza, na kuliko hata kuwa na fursa ya kuja kukutana. Kiasi ambacho imefika mahala mkienda kuzungumza watu wanahisi interest wala sio yale mazungumzo. Pengine interest ni mambo mengine. Siku hizi watu wakienda kuzungumza huambiwa wanaenda kula mlungula, wanaenda kulamba asali, kwa sababu impact ya mazungumzo huwa haionekani kabisa. Lakini jambo la tatu ambalo nilikuwa nataka kulisema ni kwamba kwa kweli mambo mengi ambayo yameelezwa hapa, na bahati nzuri sana yameelezwa kwa uwazi, ni mambo ambayo kama utashi upo yanawezekana. Yaani yako mambo ambayo yanajenga confidence, ambayo chaguzi zetu huko nyuma zilifanyika pamoja na kuwa na changamoto za kisheria. Lakini kwa mfano haya mambo ya kura feki, haya kwa kweli wala hayahitaji sheria. Yanahitaji kama ilivyoelezwa hapa, ni masuala ya kiutawala, kudhibiti mambo ya mawakala. Tulikuwa na mawakala huko nyuma, hatukuwa na shida ya kwamba wakala anazuiwa. Lakini sasa hivi mawakala wanazuiwa sio kwa mujibu wa sheria, ni kwa sababu watu wameamua kuzuia mawakala ili waibe uchaguzi. Mambo haya ya watu kuenguliwa, yaani mambo yamekuwa maarufu kuanzia 2019 kwamba unakwenda ujui utakuwa mgombea. Kuna mtu anaweza kuambiwa haijulikani ni mwanamke au mwanaume. Babu Duni Zanzibar aliwahi kuondolewa sio mgombea, na hoja iliyotumika ni kwamba Babu Duni hajulikani kama ni mwanamke au mwanaume. Kwa hiyo nagundua kwamba maana yake ni watu tu wamepanga. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba mambo mengi ambayo tunayazungumza hapa ni mambo ambayo yanawezekana. Na mimi ningefurahi sana, nimefurahi profesa alivyokuwa anaeleza ile experience ya Kenya. Na ni kweli pia akutueleza kwa ufasaha. Na mimi nadhani ndio eneo la kujifunza sana kwamba Wakenya wenzetu walifikaje pale. Na ni pagumu sana, lakini ukweli ni kwamba kama hatutorudi kwenye hiyo sense ya kuona hatari ya kutotekeleza yale tunayozungumza ni kubwa kiasi gani, tunaweza kufika mahali ambapo na kwa kweli ndio tulipofika, kwa sababu saa hizi ni swala kwamba hujui kesho nani atakuwa ameamka katekwa, ameamka kapigwa, na yule unayemtegemea kwamba angalau, maana usikii sauti ya vyombo vya usalama ikiwa na toni ya kukemea wale ambao wanatekwa. Unasikia sauti ya vyombo vya usalama ikihoji uhalali wa kulalamika kwamba mtu katekwa, mtu kaumizwa, au ukweli wake. Jana nilikuwa namsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam namna ambavyo anakebehi waandishi wa habari waliopigwa, namna ambavyo anapokea taarifa za kwamba watu wameenda kutupwa kwenye misitu hapa Dar es Salaam, hupati hisia kwamba anao huo wajibu. Sasa tuna hiyo hali ambayo ni muhimu sana iweze kuondoka. Kwa hiyo nadhani mambo haya yanawezekana, lakini ni muhimu, lazima kuwe na utashi na tufike mahala ambapo tunaweza kusema kwamba kile tulichozungumza tunaweza kukitekeleza. Asante sana.
Asante. Naona la uwazi huo kwenye tume unaendelea. Hivi nani akashaona tenda ya kununua vifaa vya uchaguzi?
Kusisitiza jambo moja ambalo tumeelezwa hapa kwamba katiba nzuri na tume huru ni muhimu, inakuwekea mazingira, lakini haihakikishi kwamba utakuwa na uchaguzi uliokuwa huru na wa haki. Mimi nakumbuka 2020 nimeenda kupiga kura Mtongani kule shuleni. Nimefika kule wasimamizi mawakala wetu bado hawajaruhusiwa kuingia, ilikuwa kama saa 4 na askari, ni ukiwa mgombea urais unapewa askari. Kaenda kupiga kura nakuta tayari box limeshajaa kura. Yaani hiyo sio kwamba ni ushahidi, mimi mwenyewe naona pale. Na katika nilopewa mimi ile ilikuwa pia na namba ya yani ile namba ya nani ya kura yangu, kadi yangu ya kura yangu, kaiandika kwenye karatasi nayopigia kura msimamizi wa uchaguzi katika kile kituo hicho. Na tulipokuwa tunajadili masuala haya, nalalamika kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, anatikisa kichwa anasema hili linavunja sheria hilo, ni kinyume cha sheria. Nasema hilo limetokea, mimi mwenyewe ni shahidi. Kwa hiyo tuna matatizo ambayo ni mazito, lakini pia ukimwona hata Jaji Warioba anaanza kukata tamaa kidogo, ujue tumefika mahala pagumu. Si mtu mwepesi Wa kukata tamaa katika hali, lakini ndio tuko hapa na mambo mengi ambayo yamezungumzwa kwamba mengi, mengi yanaweza yakarekebishwa kiutendaji, kiutaratibu. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa sisi wadau wote, vyama vya siasa, viongozi wa dini, TLS, vyama visivyokuwa vya kiserikali, kuweza kukutana na mamlaka husika na hususan rais, kwa sababu rais ndio mwenye dhamana, ndio mwenye dhamana ya mambo gani ambayo yanaweza yakarekebishika hivi sasa kabla ya uchaguzi mkuu, kusudi watu waweze kuwa na imani kwamba alau unaweza kuwa uchaguzi kama wa 2015, alau tuweze kurudi kwenye standard hiyo, kwa sababu tusipofanya hivyo, tukiingia kwenye vurugu, hamna mtu ambaye anayeweza kutabiri hali itakuwaje. Na mkiingia kwenye vurugu, wako wengine wanadhani kwamba basi ngojea, maana mimi yote haya tumeingia kwenye mapambano, tumepigwa, tumewekwa ndani, tumevunjwa mikono, tumeibiwa saa na polisi, yote haya yametokea, lakini bado tuko hapa. Kwa hiyo mkiingia kwenye vurugu, mnaweza mkaingia kwenye vurugu mkabakia kwenye vurugu. Kwa hiyo ni muhimu sana, pamoja na matatizo mazito, na nimekusikia kiongozi wa dini, kiongozi wa imani, pamoja na matatizo mazito ambayo tulionayo, lazima katika kipindi hiki ndio tufanye kazi ya ziada ya kuweza kutafuta njia ya muafaka ya kuwa pamoja. Na swala kama hili la kutia saini kanuni, hauwezi ukasema tu kwamba tarehe moja tu ndiyo ya kutia saini kanuni, kwamba ukikosa kutia saini hiyo wakati wote ukiwa tayari kutia saini kanuni hizo, au mmejadiliana, mmekubaliana, wewe tena huna fursa ya kutia saini kanuni hizo. Unapeleka picha gani kwa wapiga kura? Unapeleka picha gani kwa jamii kwa ujumla? Lakini ndugu zangu, pamoja na matatizo haya, na ndio maana natoa wito, haya mapendekezo ambayo yametolewa, mambo gani yanaweza yakarekebishika, mambo gani ya kisheria yaweze kufanyiwa kazi, yaweze kuandikwa vizuri, na tutafute namna gani ya kuweza kukutana kama wadau na watu wenye mamlaka ili tuweze kutafuta njia. Tusikate tamaa, tuko mahala pabaya. Tukikata tamaa tutaingia kwenye matatizo makubwa. Asante sana.
Asante sana Profesa Kaiza. Nimeona mfano unatoka sana uchaguzi wa 2015 jamani. Tukikutana na aliniomba Deus, aliniomba nani Onesmo, alafu nimeona mkono wa Baruani na baba askofu hapa nimemwona. Na sasa tukubaliane, kila mtu ajadili dakika ngapi? Na ikisimama mikono mitano, dakika tatu tatu ni robo saa. Tukubaliane kabisa, msije mkasema nimekuwa dikteta. Nitakuwa mhozi hapa, mtoto wa rais. Kwa hiyo naanza na Onesmo, nitakupa dakika 2. Taenda kwa Baruani, nitakuja kwa askofu, nakuja ACT. Kwa mikono sasa, mikono mizito yote. Nitakuwa na wakati mgumu sana kumoderate. Kama unachangia useme unachangia, au kama unauliza swali useme unamuuliza nani kati ya hao walioongea. Tuko pamoja eh? Naomba mic ya ziada. Onesmo. Onesmo aliomba mapema anaondoka.
Asante sana. Mimi kwanza ni wapongeze TLS pamoja na wote waliotoa mada kwa maongezi mazuri yanayotuelekeza vizuri kwenda kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Sina mengi ya kusema kwa sababu mengi yameshasemwa ambayo ni ya msingi, na mengi mzee Warioba ambayo tumekuwa tukizungumza zaidi ameyasema. Mimi ni na mawili tu. Kwanza kabisa ni wasii Watanzania wote watambue kabisa kwamba uchaguzi ni uchaguzi wetu sisi Watanzania, nje ya vyama, nje ya taasisi, yani bila tume, bila taasisi, bila polisi, bila vyama vyote kuanzia CCM na vyama vyote vya upinzani, Uchaguzi ni wetu sisi wa Tanzania. Hilo tukilielewa vizuri na tukalisimamia vizuri, maana yake hatutakubali mtu yeyote, taasisi yoyote ituyumbishe kuhusiana na swala la uchaguzi. Hilo la kwanza, kwamba tufahamu uchaguzi ni wetu. Tuna ugonjwa mkubwa nchi hii wa kuhisi kwamba uchaguzi ni wa vyama vya siasa. Lakini leo ukienda Uganda ambapo mnaita ni kuna dictatorship, katika wabunge jana mambo alikuwa unasema wabunge wa sasa hivi kwenye wabunge 400 kuna wabunge karibu 160. Nusu wanatoka nje ya vyama vya siasa kwenye makundi mbalimbali. Alafu nusu wanatoka vyama vya siasa. Hiyo ni nchi ya Museveni, ina wabunge 160 wanaotoka nje ya NRM, chama tawala. Ni kwa sababu wamethamini kwamba uongozi wa nchi sio wa vyama vya siasa. Lakini nataka niwakumbushe kwamba katiba yetu imetufanyia makosa mengi kwa kutulazimisha kwamba tufanye siasa kupitia vyama vya siasa. Na ndio maana ikawafanya Watanzania wahisi kwamba siasa na ni uongozi wa nchi lazima ni swala la wanasiasa. Tukaacha, na leo tumefika hapa kwa sababu Watanzania tumeacha kuhoji mambo yetu ya msingi na kufuatilia mambo mengi ya msingi. Kwa hiyo mwishoni niombe sasa ili tuende kwenye uchaguzi huu. Watanzania sisi ndio wazazi. Kwa nchi yetu sisi ndio wazazi. Bahati mbaya watu wanageuzaga. Yaani wanaita viongozi ndio wazazi, alafu sisi wananchi ndio tunaitwa watoto. Lakini actually sisi ndio wazazi. Sasa tunaona mtifuano unaoendelea baina ya vyama vya upinzani na serikali na CCM. Yaani maana yake ni kwamba ni mzazi amekaa pembeni anaacha watoto wake watifuane. Tunapaswa kuwaita wakae meza moja, waelewane, alafu ndio tuwaruhusu waende kwenye uchaguzi. Sijui mnanielewa? Yaani tukatae kwenda kwenye uchaguzi huu wakati CCM, Chadema, ACT, tume na watu na taasisi zote za uchaguzi zinavutana. Hiyo ilishafanyika. Lakini kosa lingine tulilofanya baada ya Rais Samia kuja madarakani, tukawa tunajielekeza sana kwenye maboresho, tukasahau kwamba matatizo yaliyofanyika kwenye awamu ya 5 hayakusababishwa na sheria, yalisababishwa na attitude na behavior za watu. Kwa hiyo tukajikita kudai maboresho ya sheria, tunasahau kuweka nguvu sana kwenye kubadilisha tabia, attitude za watu. Mimi nadhani uchaguzi huu tunaweza tukaenda vizuri sana kama tutawekeza nguvu zaidi kuja kwenye mwafaka wa kitaifa wa kubadilisha tabia na attitude za watu. Tulifanya uchaguzi mzuri sana 2015 kwa sababu tabia, mawazo na attitude za watu wote kuanzia wananchi, taasisi za uchaguzi na wanasiasa zilikuwa tunaweza tukasema zilianza kuwa ni tabia zenye maadili ya kitaifa. Kwa hiyo kwa sasa muda uliobaki wote tunie, wote tuwe na nia, kuanzia rais wa nchi, sisi wote wananchi, taasisi zote. Na Kibambo umeweka vizuri, mimi sindalizungumzia. Nitaka nizungumze swala la tume. Mimi na second ulichosema. Tume imejifungia. Tume haijibu barua ya mtu. Mimi na president tulikwenda, walikataa kutupokea. Tume imeamua kujifungia wakati ndio tume ya wananchi. Mimi naomba leo na mimi nitoe ombi, azimio litoke hapa kwamba tume irudi, na mwenyekiti wa tume ya bunge yuko hapa, Katiba na Sheria, tunaomba utupelekee ujumbe kwamba tume ifanye majukumu yake hapa. Yote haya tuliyoyafikia hapa leo ni kwa sababu taasisi zinazopaswa kusaidia nchi kuendesha uchaguzi zimejifungia. Watu wanalalamika toka Januari, no reform no election. Hakuna hata kikao kimoja tume imewaita kuwasikiliza. Tunamlaumu nani? Yaani tume inasikia watu wanalalamika hoja ambazo zinaweza zikafanyiwa kazi na tume bila hata kuhusisha watu wengine, hawana hiyo nafasi.
Onesmo, asante.
Barua zinaandikwa nyingi, hawajibu. Kwa hiyo mimi naomba nimalizie tu kwamba